Waswahili hunena riziki yake mbwa i miguuni mwake, lakini usisahau mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyingi rehema na baraka aliyoweza kututunuku na kuturuzuku kuiona siku hii ya leo, ikiwa Disemba 3 ya mwaka 2023, na kamata kipaza kuangazia anga la michezo, kipi ambacho kimejiri, na wewe unayenisikiliza hivi sasa basi unastahili kukipata kiganjani mwako. Na hapa tunayo taarifa ambayo hivi sasa inaendelea kushika hatamu katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni mara baada ya AFCON kuachia wimbo rasmi wa michuano hiyo itakayokwenda kutimua vumbi Januari ya mwaka 2024. Lakini kubwa hasa ambalo limekuwa katika kibao hiki kinachofahamika kwa jina la Akwaba, kilichoshirikisha wasanii kutoka mataifa matatu tofauti kwa maana ya Magical System kutokea nchini Ivory Coast. Hiki ni kikundi cha waimbaji kutokea nchini Ivory Coast, lakini pia Yemi Alade kutokea nchini Nigeria, bila kumsahau Muhammad Ramadhan kutokea nchini Misri kwa maana ya Egypt, huko kwa mafarao majayanti hawa wa mpira barani Afrika. Lakini kubwa hasa ambalo sasa limejiri na tukasema lina upekee na utofauti kidogo, linapaswa kukufahamisha au tunapaswa kukufahamisha kwa kile ambacho kimeonekana ni mara baada ya jezi ya Yanga kuonekana katika nyimbo hiyo ya Akwaba. Inaweza ikawa imetushtua kidogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo jezi pekee ya vilabu ilionekana katika nyimbo hii ya Akwaba. Sasa nikukumbushe tu kwa haraka haraka kwamba uzi wa kimataifa wa Dar es Salaam Young Africans rasmi ulitolewa Novemba 22, ambayo jezi hizo zilizinduliwa rasmi kupitia kwa mbunifu wake Sheria Ngowi aliyesaini kandarasi ya ubunifu katika timu hii ya Yanga. Lakini kubwa hasa ni mapokeo yaliyotokea mara baada ya uzi huo. Wananchi pamoja na wanachama wa Yanga walipokea kwa ukubwa, na kulingana na namna ambavyo jezi ilikuwa imetoka, basi ubunifu mkubwa ilikuwa ni moja ya kivutio kikubwa ambacho kilitokea katika jezi hizo. Sasa kubwa hasa linalozungumziwa hapa ni nani anatakiwa kupewa credit? Engineer Hersi Said kwa vile anavyopambana, kwa namna anavyojitahidi kuikuza brand ya Yanga nje na ndani ya taifa letu, kwa maana ya logo ya Yanga kujulikana kimataifa zaidi, au credit iende kwa Sheria Ngowi ambaye yeye ndio mbunifu haswa wa mavazi hayo au wa jezi hizo za Yanga. Lakini wanacho cha kujivunia kwa sababu Yanga wamekuwa na mwendelezo sasa wa matukio ambayo yamekuwa na tija au na mwitikio chanya kwa upande wa wanachama na mashabiki wao. Juzi tu hapa tunaona rais wao alitoka kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kwa maana ACA, akiwa ni mmoja wenyekiti wa vilabu vyote Afrika, lakini pia ndo rais wa klabu hiyo ya Yanga. Lakini leo tena Desemba 3 tunaona jambo lingine likiwa limetokea kubwa na ambalo wananchi wataendelea kujivunia nalo, na sio tu kwa wananchi, lakini kwa nzuri kwa mbunifu Sheria Ngowi naye pia anacho cha kuvunia kwa hiki ambacho kimefanyika. Kwa tunaona jitihada kubwa na nyingi ambazo zinaendelea kufanyika kwa maana ya kukuza namna ya kuongeza thamani ya club, lakini namna ya kuongeza mapato.